Utamaduni wetu, kwa sababu sisi kama sehemu ya jamii tuliona kwamba ngoma zetu za jadi kuna uwezekano zikapotea kabisa, kwa sababu kwa umri wangu mimi nilionao, wakati nikikua nikiwa na miaka 8, ilikuwa nikienda kwa bibi nakuta mwezi wa 7 hivi nakuta watu wanacheza ngoma, lakini baadaye nikawa sisikii tena. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikawa kila wakati nafikiria kwamba itakuwaje itakuwaje, lakini nikaja na hili wazo 2016 kwamba pengine tunaweza sasa kufanya jambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ngoma zetu hazipotei.
Abambugoba obale, abambugoba obale, isaga tusenseme, isaga tusenseme, naye tulia obale, naye tulia obale, isaga tusenseme.
Na uzuri ni kwamba pamoja na kwamba linaitwa tamasha, lakini kimsingi hivi vikundi vya ngoma vinashindana, na tunaweka hivyo kwa ajili ya kuongeza hamasa ili wale washindi waone kwamba juhudi walioiweka tofauti na wengine basi imewalipa. Na hapa tunaweza kuona mwaka jana vipindi ambavyo vilipata, vikundi ambavyo vilipata pikipiki, mwaka huu vimekuja na mavazi bora zaidi. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba tamasha linakuwa, lakini pia wakati tukienzi utamaduni tunaboresha maisha ya hawa ndugu zetu wa vijijini. Yako mazingira ambayo huko mwanzoni wakati tukianza watu walikuwa wanajaribu kutoa mawazo yao ambayo kimsingi ni ya kukatisha tamaa, lakini kwa sababu sisi kama Tulia Trust si watu tunaokata tamaa, tunaangalia kile ambacho tumekilenga na tungependa kufikia lengo. Kwa hiyo tunapenda kusikiliza zaidi wale wanaoyasema mabaya, sisi tunayaacha. Kwa mfano, kuna watu walikuwa wanabeza kwamba tunaangalia ngoma, tungeweza kuangalia mambo mengine ya maendeleo. Sasa unajua kila mtu anaangalia kwa namna yake. Sisi tunaona ngoma ni sehemu ya maendeleo.
Tuye mundu wakwe mwe mutu mulegere mwe
Mwaka huu tumeleta makundi mbalimbali ya ngoma kutoka mikoa yote Tanzania. Maana yake ni kwamba haya ni makabila yanakutana pamoja, yanapoangalia hapa wanaangalia wenzao wanachezaje, wamejipanga vipi. Sasa kwa sababu sisi huwa tunatafuta pia fursa kwa ajili ya hizi ngoma, sio kwamba wanashiriki tu tamasha, huwa tunapenda waende hata nje ya nchi wakaonyeshe Tanzania tuna nini.
Ni kwa upande wa baraza, ni faraja kwetu tukiona wadau wa namna hii wanajitokeza kuangalia sanaa ambazo kimsingi kutokana na mambo mengi tuliyopitia taifa kama taifa, tulifikia hatua ukoloni, wazungu wakaja wakatuaminisha kwamba cha kwao ndicho bora zaidi, na mtu akifikia kwamba amesoma aongee kizungu kidogo, alafu aonekane kama mzungu kidogo. Kwa hiyo hii ni ukoloni ambao walitufanyia kitu kibaya sana, ambacho kimsingi kwa wale ambao unaangalia kwa upana wake unasema kwamba walikuwa wanafanya makusudi kutudunisha na kututawala kwa aina zote, ikiwepo kifikra. Kwa hiyo ningependa kwamba tuwe na namna fulani halmashauri za hapa, kuanzia za hapa, waje wanafunzi wajifunze Waone kilicho chetu, na wanafunzi wa shule za sekondari zilipo nani za jirani, na tupanuke zaidi. Hii ndio inaleta umoja wa kitaifa kupitia ngoma zetu, ambapo ndipo tunajifunza utamaduni wa kwetu kupitia ngoma.
Kwamba tamasha hili litakuwa linaendelea kufanyika kila mwaka ili ndugu zetu ambao wanatusaidia kuenzi utamaduni wetu, kwa maana ya tumeanza na eneo la ngoma, wenzetu hao wanaocheza ngoma na wao waone kama hii ni shughuli inayoweza kuwaingizia kipato. Kwa namna hiyo wanakuwa si watu wanaoamua kwamba mwaka huu nitacheza, mwakani sicheze. Hapana, wanakuwa wanalitazamia tamasha. Kwa hiyo wanakuwa kila wakati wakifikiri kwamba ngoja tucheze vizuri ili mwakani tufanye hivi. Kwa maana yake tunakuwa sasa sisi upande mmoja tunauenzi utamaduni wetu, lakini hawa watu ambao wanatusaidia kuenzi utamaduni tunawawekea mazingira ambayo na wao wanapata kipato. Kwa hiyo inakuwa kama kazi nyingine, na wengi wao kwa sababu wanatoka vijijini, ni kwamba wanakuwa, tamasha hili linafanyika mwezi wa 9, na katika nchi yetu tumeangalia maeneo mengi, ngoma huchezwa baada ya mavuno.
Wanazungumza habari ya mazingira. Jana nilikuwa naangalia, wanaimba kabisa, wanaelezea kwamba hata namna gani ya kutunza mito, vijito, na hata namna gani ya miti ya kuipanda. Kwa hiyo sio ngoma tu, ukienda kwa umbali zaidi ni falsafa iliyojikita ndani ya ngoma, namna gani ya kuweza kutunza mazingira.
Jambo hili litazamwe kitaifa, kwa sababu pamoja na mambo mengine litatuingizia fedha za kigeni, kwa sababu watu wanapokuja Tanzania walishaona wanyama, walishaenda mbuga za wanyama, anakuja Tanzania kufanya nini tena? Sasa ukimtengenezea kitu kipya kama hiki, hata akija mwaka huu ngoma atakazozikuta mwaka huu sizo atakazozikuta mwakani. Kwa hiyo kunakuwa na jambo jipya kila wakati tunajaribu kuboresha. Kwa hiyo naamini sisi kama taifa tutaliunga mkono tamasha hili, kwa sababu kwanza linatuweka pamoja kama wananchi, linaleta umoja na mshikamano, lakini upendo katikati ya jamii, lakini pia linawaheshimu viongozi wetu wa jadi. Kama hivi nilivyosema, machifu wako hapa na wanatusaidia wao kwenye jamii, hatuwezi kudharau mchango wao mkubwa.